Ninaitwa Edna Malisa, natokea Shalom TV Online. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hongera kwa semina ya Tunda la Roho.
Nashukuru, asante sana.
Askofu, hii ni wiki ya 7 na umefundisha kuhusu tabia ya uungu ya UAMINIFU. Na baada ya kutoa ufafanuzi ule kwa kina katika wiki hii ya 7 kufundisha UAMINIFU, matokeo yake ni yapi? Ama mrejesho ambao jamii inaweza ikaupata kutoka kwako ni upi?
Mara nyingi mrejesho huwa ni wa aina mbili. Kwanza, mahudhurio ya watu. Unajua ukialika watu halafu wasije, maana yake hiyo shughuli inakuwa imepoteza maana yake. Kwa hiyo kutokana na mialiko iliyofanyika, mwitikio ni mahudhurio. Tumetarajia kwamba watu ambao wamekanyaga kwenye ukumbi huu, wengi wakiwa ni mara ya kwanza, zaidi ya 1300 katika ukiacha washirika ambao ni wenyeji wa mahali hapa. Lakini mwitikio wa pili ni kwa sababu tunazungumzia habari za ujazo wa Roho Mtakatifu, na ujazo wa Roho Mtakatifu unamhusisha Roho Mtakatifu mwenyewe kuwajaa watu, na ni tukio ambalo linatakiwa lionekane wazi. Roho Mtakatifu alikuwepo na wengi wamejazwa Roho Mtakatifu, wengi wamefunguliwa kutoka kwenye nguvu za mapepo wachafu. Wakati wa ujazo wa Roho Mtakatifu kunakuwa na sarakasi nyingi ambazo ni utendaji wa Roho Mtakatifu, na hilo likifanyika tayari mission inakuwa imetimia. Huo ndio mrejesho wangu kwa ajili ya semina hii ambayo inaambatana na kampeni ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Sasa Askofu, wakati wa Roho Mtakatifu kwenye huduma unazoziendesha, tumekuwa tukishuhudia kwamba watu wanapokea Roho Mtakatifu na kuanguka kama ulivyosema sarakasi. Alafu wengine wanajazwa Roho Mtakatifu wanasema kwa lugha mpya. Na matukio haya yanaweza yakaenda kwa wakati mmoja katika kusanyiko moja. Askofu, tofauti yake ni nini? Kupokea Roho Mtakatifu ukaanguka chini na kujazwa Roho Mtakatifu mtu ukasema kwa lugha mpya.
Hayo ni matukio mawili tofauti. Swala la utendaji wa Roho Mtakatifu ambapo watu wanaanguka chini, hilo ni tukio linalohusu huduma nyingine tofauti, na tukio la watu kujawa na Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha nyingine nalo ni tukio jingine tofauti. Sasa watu wanachanganya haya mawili kwa kuyafanya yote kwamba ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukisoma vizuri katika Biblia kuanzia Agano Jipya katika Matendo ya Mitume toka siku ya Pentekoste na mahali ambapo zimetajwa taarifa za watu kujazwa Roho Mtakatifu, hakuna mahali ambapo tukio la ujazo wa Roho Mtakatifu liliambatana na watu kuanguka chini au kupoteza fahamu. Kwa lugha nyingine ni kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu sio kupagawa na kupoteza fahamu na kuanguka chini. Ujazo wa Roho Mtakatifu tunaosoma katika Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na sura ya 8 na sura ya 10 na sura ya 19, ambapo ndio pana matukio ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Wote waliojazwa Roho Mtakatifu, ishara ilikuwa ni kusema kwa lugha nyingine, na walisema kwa lugha nyingine wakiwa na timamu, ingawa lugha walizokuwa wanasema ni lugha ambazo hawakuwa wamejifunza hata mara moja. Kwa hiyo sisi kampeni ya ujazo wa Roho Mtakatifu tunayofanya hapa ni ya watu kumpokea Roho Mtakatifu na kujawa ili waseme kwa lugha kama ilivyoandikwa katika Matendo ya Mitume. Sasa swala la watu kudondoka chini hasa wakati wa maombezi, Hiyo ni huduma nyingine ambayo watu walioshikwa au ambao wamekuwa wanakaliwa na pepo wachafu katika nafsi na miili yao, Roho Mtakatifu anapokuwa katika operations zake, zile nguvu za giza zinakutana na changamoto ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale waliokuwa wanakaliwa na hizo nguvu wanaanguka, kwa sababu tayari iko mamlaka sasa iliyo kubwa kuliko ile mamlaka ya giza ndani yao. Kwa hiyo hiyo ni huduma ya kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza. Na kujazwa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha ni kujaa nguvu ya Mungu. Kuanguka chini ni dalili ya nguvu ya giza kutoka ndani ya mtu, na hasa inapokuwa kuna mamlaka ya kutoa nguvu za giza ndani ya mtu. Ingawa zote hizo ni kazi za Roho Mtakatifu, lakini kunena kwa lugha na kuanguka chini ni matukio mawili tofauti.